Sasa kwanza niwashukuru sana kwa wazo hili la kuwa na kitabu, lakini kitabu hiki kinatokana na ukweli kwamba dunia yetu sasa ipo kwenye mabadiliko ya tabia nchi, na tunapozungumzia climate change tunazungumzia pia athari zinazoweza zikatokana na climate change, ama kuwa na mvua nyingi au kuwa na mvua hakuna, au kuwa na ukame, au kuwa na mabadiliko namna hiyo, na au kuwa na joto kubwa. Na kama mabadiliko ya tabia nchi, maanake pia yanaweza ama kupunguza sana kiwango cha uzalishaji wa mazao au mazao tuliyoyazoea kuto kustawi tena kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini jambo la pili, mkoa wetu wa Dar es Salaam huu na nchi nzima tunategemea maji katika mambo mengi tuyafanyayo. Na sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, mwaka jana, kama nyinyi ni mashahidi, mkoa wetu uliingia kwenye ukame mkubwa na kuwa na maji machache, na mpaka Mheshimiwa Rais akaamua kutoa fedha kwa ajili ya kuchimba visima vya maji, na hivi ninavyozungumza ni visima 9 katika upande wa Kigamboni ambavyo vitazalisha maji zaidi ya lita milioni 6. Leo hii production ya maji katika mkoa ni lita milioni 540, ni milioni 590. Lakini consumption ya kila siku ni lita milioni 544, kwa maana matumizi ya maji kila siku. Lakini maana yake ni kwamba kama wenzetu wa DAWASA wataongeza mtandao, maana yake ni kwamba maji tayari yapo, ila changamoto ndogo ndogo ni njia za kuendelea kupeleka kwa watu wetu. Kwa hiyo kumbe maji yakikosekana kabisa, viwanda vitakosekana na uhai wa mwanadamu pia nao utakuwa kwenye riski kubwa, kwa sababu pia uhai wako unategemea maji. Leo hii mnaona umeme unakatika katika. Kukatika kwa umeme kunatokana na nchi ya Tanzania kwa asilimia kubwa kuwekeza kwenye umeme utokanao na maji, hydroelectric power, na ambao leo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam consumption megawatt zetu kwa mwezi au kila siku, almost kila siku tunacheza na megawatt 516. Lakini hali ikiwa tulivu, hakuna ukame na kuna maji, tunacheza na megawatt 506. Kwa mantiki hiyo, kukatika katika kwa umeme leo unakokuona, sababu yake kubwa pia kunatokana na mabadiliko ya tabia nchi, kwamba watu wamekatakata miti, mwisho wa siku tunakosa mvua, tunakosa maji. Sasa meseji yangu ya sasa, najua hapa pia mpo wadau pia wa michanga, mpo wadau pia ambao mnasafisha safisha mito. Nendeni mkawe mashahidi wazuri wa upandaji wa miti, na hasa kwenye zile mita 60, ili angalau mito yetu iendelee kuwa imara. Tumeambiwa kwamba miche hii pamoja na mahali pengine itakwenda kwenye mto Tegeta, mto Ng'ombe, mto Nyakasangwe na mito mingineyo mingi kama vile mito ya Mpiji, mto Ruvu wenyewe, lakini na Msimbazi na mabonde hayo. Sasa na ninyi pia mkawe mashahidi wazuri wa kupanda miti katika maeneo hayo, ili pia kingo za mito yetu isiweze kuathirika. Kwa hiyo kikubwa message yetu ya sasa, mkapande miti ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Tumesema bila maji hakuna umeme, na kama tutapata umeme manake ni kwa mbinu zingine kama vile za joto ardhi, geothermal, au umeme mwingine wa jua, kwa maana kuweka solar panels, ama na umeme mwingine ambao pia tunaweza tukaupata nje na chanzo cha maji. Lakini kwa muda huu tunapozungumza, maji ndio yamekuwa chanzo kikubwa cha umeme. Na viwandani kote ambako leo mnaona production kubwa inategemea umeme. Na kama umeme unakuwa hamna, maana yake production inashuka. Na production ikishuka, mapato yameshuka, ajira zimeshuka, GDP imeshuka, per capita income imeshuka. Kwa maana yake ni kwamba unaweza kuona kwamba maji yana play role kubwa sana katika kila mahali. Kwa hiyo ni wajibu sasa wa Wami Ruvu kuhakikisha kwamba sheria zetu zinapitiwa mara kwa mara.
Ili kuwa msemeno mkali kwa mtu yoyote ambaye anadhamiria kudisturb hiyo equilibrium ya mito na kudisturb kwa ujumla, ili mambo ya huko mbele yaje yabadilike na tuanze kuingia katika maisha magumu zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wote ambao mmehudhuria hapa na ambao pia ni friends wa Wami Ruvu na ni friends pia wa shughuli zingine zote ambazo zinafanyika hapa, tukahakikishe kwamba tunatoa message kwa watu wetu ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri zaidi. Na nyie mnafahamu kwamba maisha ya mwanadamu na utegemeano wake, sisi hewa yetu inategemeana na miti na wenzetu wa miti nao wanategemea mwanadamu. Miti ukiipanda sehemu kubwa nzuri, wataalamu wanasema kwanza ni dawa kubwa sana ya pressure, dawa ya stress. Na ndio maana wenzetu kule Ulaya ukienda maeneo yao wameweka maeneo yao vizuri sana ili angalau kusiwe kuna hitilafu ya aina yote. Kwa hiyo ukipata stress unaingia kwenye msitu unakaa, unapata hewa nzuri. Ukipima kisukari kimekwisha, ukipima nini kimekwisha. Kwa hiyo mti huu ni dawa kwa sehemu kubwa sana. Sasa Dar es Salaam hapa ukiangalia watu wana stress sana. Ndio maana hapa Dar es Salaam unakuta watu wanakunywa pombe kutoka saa 2 jioni mpaka saa 11, kasimama hachoki, nyumbani hakuendeki. Unajiuliza ni binadamu wa namna gani huyu? Unakaa unafikiria pombe inaelekea wapi? Kwa sababu saa 2 umepita unamuona, saa 6 unamuona, saa 11 unamuona, na saa 2 yuko ofisini. Hasa unajiuliza amelala saa ngapi? Unafikiri ni mtu wa kawaida, ni stress, sio yeye. Kwa nini? Kwa sababu kutoka huko kote ni mahoni, ni jua, ni jasho, ni vitambaa vya leso, yani hakueleweki ni kitu gani. Kumbe tukipanda mti, unaona kama hapa mmekaa hapa, mmetafuta kivuli wenyewe kwa sababu ya mti huu. Hakuna mtu aliyewaambia mje hapa. Na wakati nafika pia nimekuta watu kule kwenye mwembe. Hakuna mtu kawaambia waende kule. Mmekimbia kwenye hama tente na joto, mmekwenda pale. Raha ya mti utunze uweze kutunza. Mazingira yako yakiwa rafiki, mti wako uko rafiki, mabonde yetu yanakuwa marafiki zaidi.